Kwa uchache, kwa mfano, wakati Tanzania ikiwa mwenyekiti, tulikuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tuna mkakati wa maendeleo kwa sababu mkakati ulikuwa umefika mwisho. Kwa hiyo hilo nilikuwa natoa taarifa kwamba lilikamilika na kuishukuru Tanzania sana kwa kusimamia kukamilisha huo mkakati katika wakati mgumu sana. Ilikuwa ni kipindi cha COVID. Na kwa hiyo kumhakikishia kwamba huo mkakati umekamilika na ndio utaendelea kuongoza SADC, vipaumbele vyetu vikiwa uendelezaji wa viwanda, miundombinu, masuala ya jamii na ulinzi na usalama bila kusahau. Lakini kingine ni hatua tuliofikia katika kuendeleza Kiswahili kama lugha ya SADC. Ni swala ambalo lilikuwa ni moja ya mafanikio ya SADC wakati mkiwa wenyekiti, Tanzania ikiwa mwenyekiti. Tulianza na kutumia lugha ya Kiswahili katika vikao vya baraza la mawaziri na wakuu wa nchi, lakini sasa hivi mwezi wa 3 tumeongeza lugha ya Kiswahili itumike katika vikao vyote vya kisekta vya mabaraza ya mawaziri, na pia kufanya tathmini ya jinsi gani tunaweza kuanza kutumia katika machapisho. Kwa hiyo hilo pia nilijaribu kumgusia, lakini pia tuna mradi unaoendelea Afrika, Umoja wa Afrika, sanamu ya baba wa taifa. Kwa hiyo pia tumefikia hatua gani, nimetoa taarifa hiyo na nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha huo mradi. Kingine ni swala la uendelezaji wa gesi. Tuna mpango kama jumuiya ya kuendeleza gesi, lakini Tanzania ni wazalishaji wa gesi. Kwa hiyo kama wazalishaji wa gesi wanajipanga vipi kuhakikisha kuwa wanakuwa sehemu ya mpango huu kwa manufaa ya jumuiya, lakini pia kwa manufaa ya Tanzania. Fursa kubwa katika SADC, ingawaje watu wanaweza wasione katika kama ni fursa, ni kuwa na kanda ambayo ni himilivu kisiasa. Na ili kanda iwe himilivu kisiasa na kiulinzi na usalama ni fursa, kwa maana kwamba nchi lazima zihakikishe kwamba zinakuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba hili linafanyika. Kwa hiyo hii ni fursa na lazima tuendelee kuitumia. Watu wanaweza kama sio fursa, kama huna uhimilivu, huna ulinzi na usalama, huwezi kuwa na maendeleo. Kwa hiyo ni fursa kama nchi kwa vyombo mbalimbali kuhakikisha kwamba vinasimamia hilo. Fursa zingine za kiuchumi na kubwa ikiwa ni biashara. Ni tunafanya vizuri katika biashara, lakini tunaweza kufanya vizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunaendeleza viwanda vyetu. Na hili nalo tumeligusia kwamba ni maeneo gani ambayo yanapelekea labda tusifanye vizuri zaidi. Na mengi yaligusiwa katika hotuba ya Mheshimiwa Rais jana. Bahati nzuri, kwa hiyo tayari alikwisha kuona mbele kwamba tunahitaji tuhakikishe kwamba tunaendeleza sekta za uzalishaji ambazo zimeainishwa na sekta za viwanda. Kwa hiyo uendelezaji wa viwanda bado ni kitu kikubwa, lakini kwa nini tunashindwa? Ni kwa sababu ya mazingira yasiyowezeshi katika kufanya biashara, ni mazingira yasiyowezeshi katika kuvutia wawekezaji waje kuwekeza katika viwanda, lakini ni swala zima la ubora. Kwa hiyo yote tumeyaongelea kwamba haya ndio mambo na miundombinu, lakini katika miundombinu tunakwenda vizuri kama nilivyomuelewesha Mheshimiwa Rais kwamba miundombinu tunaisukuma, lakini miundombinu hii kama haitawezeshwa sasa, haitawezesha uendelezaji wa viwanda, haitaleta manufaa yale ambayo tunayatarajia. Kwa hiyo biashara, viwanda na viwanda na miundombinu katika maeneo mbalimbali. Niseme tu kwamba nimekuwa SADC, ikifika mwezi wa 8 mwaka huu itakuwa nimetimiza miaka 8, na hizo ni temu 2 za mimi kama katibu mtendaji wa SADC. Naishukuru nchi yangu la kwanza kabisa kwamba nchi yangu iliweza kuniona na kuniteua, na nawashukuru viongozi wote wa SADC kwa sababu ningeuteuliwa wangeweza kunikataa. Hawakunikataa, walinikubali na wakanipa ushirikiano. Tunatoka na nini? Ni haya niliyoyasema kwamba tunatoka na natoka kwa furaha kubwa kabisa kwamba natoka wakati kanda bado ni stable, ni himilivu, bado tuna ulinzi na usalama unaoaminika, na tuna kila mtu anatamani, kanda zingine zinatamani kwamba zingekuwa kama SADC. Kwa hiyo hicho nakifurahia. Lakini kama unavyofahamu, kitu kikubwa ambacho nilianza nacho mimi nilisema kwamba pamoja na kwamba tuna kanda ambayo ina uhimilivu wa kisiasa na ina ulinzi na usalama unaoridhisha, tuitumie hii kama kichocheo cha kuleta maendeleo ya kiuchumi. Na niliteuliwa mwaka 2013, mwaka 2015 tulipitisha mpango wa uendelezaji wa viwanda. Tumeisha ainisha maeneo kadhaa ya mnyororo wa thamani katika kuendeleza viwanda. Tumeishaendeleza miundombinu mingi tu Katika barabara, katika soft infrastructure. Kwa hiyo yote hiyo itasaidia kuendeleza viwanda. Kwa hiyo hayo ndo makubwa ambayo naweza kusema natoka nao, lakini hayajakamilika kwa 100%. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wote ambao wana mapenzi mema kwa SADC, viongozi, wananchi, wazitambue hizi fursa hizi, na pale ambapo tunaendelea kutekeleza basi watekeleze ili kuhakikisha kwamba kweli fursa zinapatikana na zinawanufaisha wananchi wa SADC, kwa sababu SADC ipo kwa manufaa ya wananchi.